Kama tulivyokubaliana asubuhi ya leo ndio hivyo. Mshindi wetu wa Perfect 12 ambaye amejishindia zaidi ya milioni 393 ameshawasili jijini Dar es Salaam kuja kuchukua hela zake kutoka mkoani Iringa. Jina lake ni Mr. Salvatore. Tupo naye hapa airport na baada ya hapa tunaelekea kwenda kumpa kabisa, I mean kumkabidhi kabisa pesa zake. Karibu Salvatore Dar es Salaam.
Asante sana, nashukuru sana.
Salvatore, ulipokea taarifa ukiwa maeneo gani na ilikuwaje wakati unapokea taarifa kwa mara ya kwanza kabisa?
Ya, kwa jina mimi naitwa Salvatore Kamba Ulaya. Mimi ni mwajiriwa, niko polisi. Siku hiyo napokea taarifa au siku nimecheza, nilikuwa kazini na nilikuwa nasimamia mtihani. Kweli namshukuru Mungu, nilivyocheza nikaenda vile vile kama jinsi ilivyo.
Na uliweka kiasi gani kwenye Perfect 12?
Niliweka 1000. Ya 1000. Lakini nilicheza mkeka mwingi tu kama mikeka 6 hivi. Nilifurahi sana. Bwana Allen alinipigia simu na muda nilikuwa nakula chakula. Kwa kweli niliahirisha kula. Niliahirisha kula.
Mtarajie vitu vya tofauti siku ya leo, tofauti na vile ambavyo tumekuwa tukifanya, washindi wetu wakiwa wanapokea hela zao. Salvatore kama mnavyomuona hivi, niamini atakuwa na muonekano mwingine baada ya masaa machache kutoka sasa.
Huyo ndo ambaye ametufanya siku ya leo tuko hapa kabisa. Jamani, makofi tafadhali kwa jamaa. Naomba msimame hapa kabisa vizuri. Mainfluencer wote nyinyi hapa msimame pamoja na bodi, mpate kwanza picha kabla ya kuongea chochote. Kwanza tupate picha nzuri kuangalia kule. Tazameni kule. Pate picha pamoja kabisa nzuri kabisa hapo.
Kama nilivyowaambia mara ya kwanza kabisa nilipokutana airport kwamba leo itakuwa ni siku ya utofauti kabisa. Jamani, mshindi wetu mnamuona ameshabadilika kabisa, iko kifedha zaidi. Yaani yeye anaongea pesa tu sasa hivi. Mr. Salvatore yeye ni mtumishi wa serikali naweza nikasema, na pia ametokea mkoani Iringa. Yeye alishinda siku ya Jumapili kama sikosei, wiki Jumapili iliyopita, acha hii ya juzi, acha hii ya jana, leo ni Jumanne, acha ya juzi ile nyingine. Na amekuwa ni katika washindi wote ambao kiukweli ambao washa kutokea MBET, amekuwa ni mshindi ambaye yuko very calm, yani ametulia kama mnavyomuona ni hapo, hana wasi, hana wasi kabisa. Nilimwambia tu naomba usubiri, wewe tutakutreat tofauti kabisa na washindi wote. Alinielewa, alikuwa mvumilivu na hatimaye leo hii yuko hapa kupokea pesa zake. Karibu sana Mr. Salvatore, uweze kuongea na waandishi wa habari. Karibu.
Kwa jina naitwa Salvatore Kamba Ulaya, ni mwenyeji wa mkoa wa Iringa. Mimi namshukuru Mungu.
Au ndio leo tu inabidi uchimbe.
Nimeonyesha bahati kupita hapa na nikapita hapo hapo. Na nilivyoona matokeo mchana saa 6, siku ya saa 7, saa 8 si ile, nikapigiwa simu. Nikajitambulisha ndugu yangu Aleni hapa, au mimi naitwa fulani kutoka MBET, umejishindia. Mimi nikamshukuru Mungu kweli. Akaniambia nitakutafuta baadaye, nikasema sawa, nashukuru. Mimi nasema namshukuru Mungu na kutokukata tamaa. Anayecheza acheze, asikate tamaa. Asikate tamaa kwamba leo umeliwa na kesho itakuwa hivyo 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 hivyo, lakini ipo siku utabahatika. Mimi niseme kwamba kuanzia familia yangu mpaka jirani, sio simu hizi, yaani simu zinapigwa vibaya zaidi, ni hongera, hakuna mtu aliyechukia.
Karibu sana Bwana Allen uweze kumkabidhi. Tunaomba ushers pia muone, hii ndio tukio muhimu kabisa, na nasikia sio kwamba atatugaia chochote, lakini atatufikiria. Hebu angalia chikitita, huwezi kulala wewe. Unalalaje? Au unapataje usingizi? Sasa wanaigeuza, Wanageuza kwa pamoja, tunaomba mgeuze kitita cha shilingi 393,200,750. Milioni 750 tu inamtosha hiyo.
Kwa majina naitwa Chiku Saleh, mwakilishi kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Kwanza kabisa napenda kumpongeza aliyeweza kubahatika kupata zawadi hiyo nono ya Perfect 12, lakini vile vile tunaipongeza MBET kwa kuanzisha hiyo Perfect 12 kwa sababu vijana wengi wanashiriki na watu wengine wanashiriki kwa ajili ya kugombea kinyang'anyiro hicho ili waweze kufanikisha maisha yao. Na kwa kweli MBET imetuthibitishia kuwa washindi wanapatikana na vile vile pesa zao wanakabidhiwa. Pamoja na hayo pia tunaipongeza kwa kuanzisha hiyo Perfect 12 pamoja na michezo mingine inasaidia kukwamua vijana, na vile vile tunaipongeza kwa sababu pamoja na watu kushinda, lakini pia upande wa serikali kuna kodi ambayo inakatwa kutokana na ushindi huo.